CCM oye! Mimi nimemisi mapambano, brother, njoo uwanjani. Najiona niko mpweke, niko peke yangu tu, wenzangu wanazurura Dar es Salaam tu, mara leo wanaenda ubalozini, mara leo wanaita watoto wake, mtoto njoo njoo, wewe baba njoo njoo huku tupige mzigo.
Nani wa kurithi mikoba ya Paul Christian Makonda? Na swali hili ndilo linalofanya macho na masikio ya wana CCM na Watanzania kuelekeza katika vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi vinavyotarajia kuanza siku ya kesho. Vikao hivyo vya kamati kuu ya Halmashauri kuu vitaanza kesho jijini Dar es Salaam na tayari baadhi ya wajumbe wameshaanza kuwasili. Katibu wa Kamati Maalumu ya Itikadi wa Uenezi na Mafunzo Zanzibar, Khamis Mbetto, alisema kikao hicho kinatarajia kuanza Aprili 3 mwaka huu jijini Dar es Salaam kwa kuwa ni kikao cha kimkakati. Alisema miongoni mwa ajenda zake ni hali ya kisiasa, taarifa kutoka idara ya vitengo vya chama hicho na mengineyo. Pamoja na ajenda hizo, alisema ajenda nyingine kutokana na mwenyekiti wa chama anayeamua alete hoja ipi kwa ajili ya kufanya nini. Kuzingatia kwa sasa kuna nafasi nne za uongozi zipo wazi, kwa hiyo pengine mwenyekiti ataamua kuja na agenda ya kuziba nafasi hizo, alisema Mbetto. Vikao hivyo vinakutana kukiwa na nafasi nne za wazi za wajumbe wa secretariat baada ya waliokuwa wakizishikilia kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Nafasi hizo ni naibu katibu mkuu bara, katibu wa itikadi na uenezi mafunzo, katibu mkuu wa umoja wa vijana wa CCM UVCCM na katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi wa chama hicho. Faki Lulanda alikuwa katibu mkuu UVCCM, aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Gilbert Kalima alikuwa katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi, akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kwa upande wa nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo alikuwa nayo Paul Christian Makonda, ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, huku Anamaringi Macha alikuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara, yeye aliteuliwa Machi 12 mwaka huu kuwa mkuu wa tayari alikwishaapishwa na kuanza kazi, ingawa ndani ya chama hicho kuna nafasi nne zinazohitajika kujazwa, lakini mijadala wana CCM na Watanzania imejikita zaidi katika nafasi hizo mbili, hasa kutokana na umuhimu wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Nafasi iliyoachwa na Makonda aliyewahi kuwa mkuu wa Dar es Salaam inaonekana kuwa ya moto, huku baadhi ya makada wa chama hicho wakitajwa kuziba nafasi hiyo ambayo ni muhimu kuelekea katika uchaguzi hizo mbili. Katika kuonesha bado CCM haijapata mtu wa kumudu nafasi hiyo tangu Rais Samia ashike wadhifa wa mwenyekiti wa taifa CCM miaka mitatu iliyopita, nafasi hiyo inashikiliwa na makada wanne na aliyehudumu muda mfupi zaidi ni Paul Christian Makonda akihudumu kwa miezi 5 tu. Wengine ambao wameshika wadhifa huo ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia ni pamoja na Humphrey Polepole ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Cuba na Sophia Mjema ambaye ni mshauri wa rais masuala ya wanawake, makundi maalumu. Katika orodha hiyo yumo pia mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka. Wanaotajwa kuwa huenda wakapata nafasi ya kuteuliwa kwenye nafasi hiyo ni waliowahi kuwa wakuu wa mikoa Amos Makalla aliyekuwa mkoa wa Mwanza na Ally Hapi mkoa wa Mara na John Mongella mkoa wa Arusha. Makalla na Mongella waliachwa kwenye nafasi hizo katika mabadiliko yaliyofanywa juzi na Rais Samia alipoteua na kutengua na kuhamisha wasaidizi wake. Mbali na taarifa ya Ikulu ilieleza wawili hao watapangiwa kazi nyingine. Na wengine wanaotajwa kuwa na uwezekano wa kuvaa viatu vya uenezi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania wa CCM UWT Jokate Mwegelo na mkuu wa wilaya wa Momba Kenani Kihongosi, katibu mkuu wa UVCCM. Hawa wanaangaliwa zaidi kama damu changa inayoweza kuwa na amsha amsha kulingana na aina ya siasa iliyopo kwa sasa. Wakuu wa mikoa Anthony Mtaka wa Njombe na Martin Shigela wa Geita, hawa wanatajwa kuwa kwenye nafasi hizo pia.